Tena mtazamaji, katika safu ya biashara ni kwamba kampuni ya Devki imebatilisha azma yake ya kununua kampuni ya sukari nchini Mumias. Akizungumza na shirika la utangazaji nchini KBC, mwenyekiti wa kampuni ya Devki Narendra Raval amesema kampuni hiyo ingali na hamu ya kuwekeza hili katika kampuni ya Mumias iwapo mchakato huo utatekelezwa kwa mashauriano na wadau wote. Haya yanajiri huku benki ya KCB ikisema majadiliano kuhusu hatua hiyo bado yanaendelea.
Mnamo mwezi Septemba mwaka 2019, kampuni ya sukari ya Mumias iliwekwa chini ya urasimu wa benki ya KCB kwa nia ya kuhifadhi na kuendeleza shughuli zake. Chini ya mkataba wa urasimu, benki ya KCB ilinuia kutoa zabuni kwa kampuni ambayo ingesimamia shughuli za kampuni hiyo ya utayarishaji sukari kwa lengo la kuiwezesha kulipa deni la shilingi milioni 545 inayowiwa na benki hiyo. Hata hivyo, kumekuwa na vuta ni kuvute kuhusu ni nani angesimamia shughuli za kampuni hiyo ambayo imekuwa ikipata hasara kubwa katika muda wa miaka michache iliyopita. Kampuni ya Devki ilikuwa miongoni mwa zingine nane zilizowasilisha maombi ya kupewa zabuni ya kuisimamia. Kampuni hiyo ilitarajiwa kuwekeza shilingi bilioni 5 ili kufufua kampuni ya Mumias. Hata hivyo, kampuni ya Devki leo ilitangaza kujiondoa kwenye zabuni hiyo ikitaja malalamishi ya wakulima na viongozi wa eneo hilo. Kwenye mahojiano maalum na shirika la utangazaji la Kenya KBC, mwenyekiti wa kampuni ya Devki Narendra Raval alisema kampuni hiyo iko tayari kuchukua usukani wa kusimamia kampuni ya Mumias ikiwa itapata idhini ya wadau, viongozi na mrasimu.
Stakeholders comes together, all the leaders comes together, farmers comes together, and of course the receiver comes together. I have no problem to sit with them and make a plan how to have the way forward to start the Mumias.